Eti utakufa. Nitakufa mimi? Nitakufa mimi? Watu wanasema hizo injili zako watakuua kwa sababu unafichua mambo ya watu, unasema mambo ya watu. Hey, nikwambie mtumishi wa Mungu, mahali popote duniani, mimi siwezi kufa leo wala kesho, kwa sababu ndani yangu kuna chapa za Mungu aliye hai. Na ukitaka mimi uniue, sikiliza, ukitaka kuniua mimi, watu wanasema kwa hayo mahubiri yako utakufa, watakuua, watasema nini? Na mimi nawajibu hao wanaosema kwamba mimi nitakufa. Hey. Yaani ukitaka kuniua mimi eti kwa sababu ya kusema kweli, kwa sababu ya kuhubiri kweli, anza kumuua Yesu. Anza kumuua Yesu. Ukiweza kumuua Yesu, ukiweza kumuua Mungu, hapo utaweza kuniua mimi, kwa sababu mimi niko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yangu. Mimi nipo ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yangu. Kwa maana huwezi kuniua mimi kwa sababu mimi nipo ndani ya Yesu. Mimi sitoki duniani kwa mpango wa mwanadamu yoyote chini ya jua, lakini nimekubali kusema kweli, na hii kweli iwafungue wengi waliokamatwa, waliofungwa na nguvu za giza. Watu wamelogwa ufahamu, wanatumikia madhabahu zisizo sahihi, wanavuliwa nguo, wengine wanaogeshwa madhabahuni, wengine wanafanyiwa vitu vya kituko, wananyolewa madhabahuni, wananyolewa sehemu za siri. Pastor Nyundo nisiseme, Pastor Nyundo nisikemee kusema hizo ni ibada za kuzimu, hizo ibada ni ibada za mashetani, hayo mafuta ni mafuta ya kuzimu. Watu wanauza, wanafanya biashara, sio ufungue kioski, fungua kioski. Huwezi kumuuza Mungu wetu aliye hai, na sisi tupo wa kumtetea na wa kusema kwamba hapana. Mimi nasema hapana, haumuwezi kumuuza Yesu tukaacha pasipo kusema. Wewe ukubali kwenda motoni kwa sababu umekaidi mafundisho, umekaidi makaribio, lakini tunakwambia hiyo ni no. Nasema niko Tanzania, ni Pastor Nyundo, upo duniani mahali popote, na kuambia habari hizo sio sahihi. Na mimi sina mpango wa kufa leo wala kesho, maana Mungu yu ndani yangu na Mungu yupo ndani yangu na mimi nipo ndani ya Yesu. Lakini nakwambia acha kuuza mafuta, acha kuuza mafuta mara moja. Acha kufanya hizo ibada za mashetani, acha kufanya hizo hayo mavitu unayoyafanya. Wewe umekuwa kama mganga wa kienyeji, upo ndani ya madhabahu ya Bwana, unatumia uchawi, umeenda kuchukua uchawi kwa waganga wa kienyeji. Nakwambia acha mara moja, nakwambia acha mara moja. Hii ni sauti ya mtu hii ni sauti ya mtu aliaye mjini. Hii ni sauti ya mtu aliaye mjini. Narudia, hii ni sauti ya mtu aliaye mjini. Naitwa Pastor Nyundo. Tengeneza na Mungu. Tunapita duniani na tutahesabiwa yale tuliyofanya, tutalipa kwa Bwana. Sasa tengeneza na Mungu mapema kabla Mungu hajakasirika. Tengeneza na Mungu kabla Mungu hajakasirika. My friend, naitwa Pastor Nyundo na kuombea kwa Bwana. Mungu akurehemu na kukusaidia.